Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu kwenye mwendelezo wa simulizi hii, kisa, mikasa mbalimbali na changamoto ambazo aliweza kuzipitia Yamungu kwenye maisha yake. Na hii ni sehemu ya 13. Sehemu ya 12 tulishia Yamungu ambapo mama yake mdogo alikuwa akija analia sana kwa uchungu na wasijue ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Lakini taarifa ambayo waliweza kuipata ilikuwa ni taarifa nzito sana ambayo hakuweza kuitegemea, taarifa ya msiba. Tupo katika sehemu ya 13, nipo na Yamungu hapa. Yamungu, baada ya kupokea taarifa za kifo cha baba, nini kiliendelea pale msibani? Yaani baada ya kupata ile taarifa ya baba, nini kiliendelea?
Ya, kiuhalisia na imani kwamba kila mtu anafahamu ya changamoto za msiba waga zinakuwaje unapopokea taarifa ya msiba ya mtu ambaye ulikuwa unaona kabisa kwamba amepambana kwa ajili ya jambo fulani, alafu from nowhere ndani ya muda mchache inatokea vile. Kwa ilizidi kuniuma sana, kwa nikaanza kupata picha yale maneno, kwa nini alinipeleka kule mlimani, kwa nini alikuwa ananihusia sana. Kwa nikaona kumbe alikuwa anaona kwamba kama anaelekea kufanyaje, kufa kweli. Kaona kwamba ndio maana ilikuwa ni vile. Lakini mwisho wa siku tukaendelea kupiga moyo konde, msiba ukaendelea pale. Nachoshukuru Mungu kiukweli siwezi nikalaumu. Yes, watu walitutia moyo kwa sababu ule msiba ulichukua takriban wiki 3 bila kuisha. Kwa sababu yes, ni mtu ambaye alikuwa na umaarufu wake, alikuwa na watu sana yule mzee.
Maombolezo.
Yes, kwa ile hali imekuwa vile kwa sababu mtu yote alikuwa akitoka sehemu kama amesafiri amefika pale, msiba ulikuwa unaanza upya. Lakini pia kwenye msiba ulikuwa kuna utata mkubwa, japokuwa mzee alivyofariki ikabidi walifanyia mazishi kule kule Kigoma mjini, hawakuleta mwili kule. Kwa hiyo sikufanikiwa tena kuona sura ya mzee. Kwa nakumbuka kwenye msiba kulikuwa kuna mambo mengi sana, mambo mengi. Kila mtu alikuwa anaongea lake, kila mtu alikuwa anaongea lake.
Ni mangapi ambayo ulikuwa unayasikia labda msibani pale?
Yes. Na kila mtu alikuwa anaongea kwamba mzee amekufa kwa kulogwa. Kwa kila mtu alikuwa anaongea vile. Lakini nakumbuka mdogo wake ambaye ni baba mdogo ya ambaye anamfuata kuachana na hao wengine. Yes, kwa mara ya kwanza alitaka kumkata mama ambaye alikuwa ni jirani yetu, alitaka kumkata panga pale pale msibani, lakini watu wakawa wamemziwia. Hatukujua yeye alitokezea tu from nowhere tu hajui ametoka wapi. Kwa watu walimziwia pale pale msibani. Kwa vita ilikuwa ni kubwa pale, kila mtu alikuwa anataka kumvaa mtu. Kwa sababu wao na sijui kwamba alikuwa amepata uhakika gani, ila alipata uhakika kwamba ni hiki na hiki. Lakini baada ya kukaa tukatulia, ndo akaja akasema bwana, mimi kaka aliniambia ni 1 2 3, anemsumbua ni fulani na fulani na fulani. Kwa akawataja mpaka baadhi ya ndugu ambao ni wadogo zake na marehemu baba. Kwa mwisho siku kile kitu kiukweli ilimpelekea hali baba mdogo ameishi kama chizi kwa muda mrefu, kwa sababu ndo mtu alikuwa anapendwa na baba sana kama kaka yake. Kwa hiyo imemuaffect sana, na ile vita hakutaka kuimaliza. Wamemziwia sana. Usiku alikuwa anawawinda na panga, anasema mimi nitaua mtu ili niende jela nikafie jela kwa sababu hichi kitu. Lakini ilibidi mama akawa amemuita, na yeye kumbe mama kule wakiwa kumbe kule hospitali, na yeye aliambiwa neno lile lile kama alilo niambia mimi baba, akamwambia msilipize kisasi kwa mtu yeyote. Mimi sichukuliwi na mwanadamu ila ninachukuliwa na Mungu.
Nashukuru na Mungu.
Mungu ndo anayeniita, hakuna binadamu anaweza akanichukua. Kwa hiyo msije mkalipiza kisasi kwa mtu yeyote. Na ikitokea chochote basi ina maana mimi nitakuwa sina tena cha kuweza kufanya chochote, ila msilipize kisasi. Kwa hiyo alivyomuelekeza vile basi wakaacha. Kwa hiyo ilifanya mpaka kaka yangu ambaye alikuwa huko Dar es Salaam kipindi kile akawa amesafiri, akawa amekuja naye kule. Na yeye pia akawa amekuja kwa ajili ya kuanzisha vita, kwa nini mzee imekuwa ni hivi. Lakini watu wakajitahidi sana kusolve ile vurugu. Imechukua kama takriban mwezi mzima pale kijijini hapajatulia kabisa.
Hamna amani.
Yes, na palikuwa hapana amani. Kwa ile hali imeenda vile, tukaendelea kuwa na simanzi, kuwa na simanzi, ila kakaangu akaniita ndani akaniambia mimi ninaporudi Dar es Salaam nataka tufanyeje, turudi wote tuondoke. Binafsi nikashukuru, nikamwambia basi sawa. Akaniambia tujiandae, nishakutafutia kazi ya kuuza duka Dar es Salaam.
Turudi nyuma kidogo kwenye msiba wa baba. Je, palikuwa na mgawanyo wa mali kwa familia au ilikuwaje?
Hapana, hicho kitu nashukuru hatujawahi kufanya hivyo kwenye familia yetu, na hatujawahi kuingia tamaa kitu kama hicho. Tuna tabia ya kusikilizana, huyu akifanya hiki Tunaelewana, kwa hapo kwa na mgao wote.
Sawa sawa.
Yes, kwa kipindi kile tulivyofanikisha hilo swala, tumemaliza pale msiba, kaka yangu ndo nikaa nimesafiri naye kuja Dar es Salaam.
Mm. Mm. Maeneo gani?
Ilikuwa ni Tegeta pale.
Mm.
Yes, Tegeta ilikuwa mwaka 2013 nakumbuka.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale, kama nikabidhisha kwa huyo mtu wa dukani pale. Kufika dukani nikaanza kazi ya kuuza duka pale.
Mm. Mm.
Yeah, nimekaa kama mwaka mmoja hivi nikiwa nauza duka.
Ulikuwa unauza duka la vifaa au duka la nini?
Ilikuwa ni duka la vyakula.
Mm.
Yes, kwa sababu kile kiduka nilikikuta ni kidogo, tukawa tumekubaliana yule mama kwamba mimi nikipush kile kiduka ninavyojua nihangaike nacho.
Mm.
Yes, kikifikia hatua fulani ile pesa tutagawana ama yeye ataniachia.
Mm.
Ndio ilikuwa ya asilimia fulani, ndio ilikuwa makubaliano yetu.
Asilimia fulani. Mm.
Kwa unajua kama tunavyokuaga sana kabila letu kwamba akikabidhiwa sehemu kwamba ni mara chache kumuona Muha akiwa amefeli sehemu yoyote ile. Kwa nilikuwa na kitu kidogo lakini nilikuwa napambana, nikahakikisha lile duka limesimama, limekuwa kubwa sana pale.
Mm. Mm.
Lakini huwezi kuamini nilianza kuletewa tena vizuizi vingi kwamba haiwezekani, hatuwezi tukagawana kwa sababu hii biashara nilianzisha mimi.
Mm. Vikwazo vingi. Mm. Mm. Mm.
Unaona, nilikuwa nimeshapokea mshahara kama mara kadhaa hivi.
Mm.
Kwa hiyo tulifikia hatua fulani ndo akaniambia bwana, hapa sasa inabidi uendeleze duka, alafu mimi na wewe tutakubaliana 1 2 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukakaa na watu ambao nilikuwa najua wananizidi, wakaelekezana ile swala, tukasema sawa, haina shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa naishi hivyo. Mama pale alileta figisu figisu zake pale, akasema kile kitu hakiwezekani. Kwa mwisho wa siku alikuwa ni mtu ambaye kama hakutaka kuona kwamba tunarudia kugawa ile mali ya duka.
Mm.
Lakini nilichokifanya pale mimi nilikubali. Yaani baada ya kuwa nafikiria situation ambazo napitia nyuma, kwa hiyo nikaa sitaki kitu chochote kikitokea kama changamoto kini stress. Mimi nilikuwa ni mtu wa kusema ndio tu. Yaani ukifanya hivi mimi nakwambia okay.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kuwa kwenye ile hali, wewe ukifanya chochote mimi nakwambia sawa, namwachia Mungu basi.
Mm.
Nikaona hakuna sababu tena za kuendelea kupanic.
Mm.
Yes, kwa mimi nilichokifanya, nilirudi mpaka nyumbani kwake. Nilikuwa na tabia kwamba ya kupita nyumbani kwake na kula chakula ndipo narudi kulala nilipokuwa nalala.
Mm.
Yes. Kwa mwisho wa siku
Na baada ya hapo ulimshirikisha kaka juu ya changamoto ya bosi?
nilishamwambia kila kitu na watu nilikuwa naishi nao nishawaambia, lakini hawakuwa na namna ya kufanya kwa sababu unajua kila mtu ana maisha yake namna ambavyo anavyoishi.
Mm. Mm.
Kwa yule alikuwa anajionyesha kama mdikteta fulani ana hela na nini.
Mm.
Mimi kwa kuwa ndo nilikuwa nimeshikilia lile jambo na nikamwambia mimi hili swala sitaki lifike kokote, mimi naomba tu sawa nisamehe. Kwa sababu wao ingekuwa kama wao walikuwa wametaka waanzishe vurugumai na pale vitu vimwagwe kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kaambia hapana, kwa kuwa mimi ndo muhusika wa hili jambo, tuache, mimi nitafanya issue zingine. Akasema sawa.
Mm.
Kwa mwisho wa siku pale tukaacha kile kihela nilichokuwa nacho, nikarudisha akili kwenye music, nikatafuta kistudio kilikuwa pale Tegeta, ilikuwa inaitwa Rachel Records, nikaenda pale nikafanya ngoma yangu, yani kama ku relax tu kwa kile kitu nilikuwa nasema ngoja nikifanya, nikafanya.
Mm. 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 Mm.
Basi ule wimbo nilifanya kama my life, niliuita my life. Kwa nilikuwa nazungumzia baadhi ya situations za maisha nilikuwa napitia, ule wimbo nikaweka ndani.
Mm. Mm.
Kwa baada ya pale mimi nilitoka, nakumbuka wakati nimeachana na hiyo issue ya duka.
Mm.
Yes, baadhi ya watu walinishauri kwamba labda nifanye kazi ya garage.
Mm.
Kwa sikukataa, ikabidi nikamwambia basi sawa.
Na waliokuwa wanakupa ushauri ni majirani au kaka?
Pale nakumbuka tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya binamu yetu mmoja ambaye alikuwa yuko London huko.
Mm.
Ilikuwa ni nyumba yake, kwa tulikuwa tumefikia pale baadhi ya watu kadhaa, tulikuwa tunaishi pale.
Mm.
Yes, kwa tulikuwa tunaishi baadhi ya ndugu na washikaji wengine, kwa wakanishauri hivyo, na miongoni mwa wale wale kulikuwa kuna mafundi kama watatu walikuwa wanaishi pale wa garage.
Mm. Wa gereji. Mm.
Kwa hiyo ikanirahisishia mimi kwenda kujifunza pale garage for free.
Mm.
Nikakaa pale garage ndani ya miezi 6, nikaa nimefaulu, yani nikaa ni mtu ambaye naweza nikafungua engine nikafanya wiring.
Mm. Mm.
Ina maana nikaa ni mtu ambaye kwenye pikipiki huniambii kitu chochote kwamba kikanishinda, hata iwe imekufa vipi.
Mm. Mm. Mm.
Yes, najua changamoto ni nini.
Unajua changamoto ni ipi?
Kwa hiyo nikajikuta na upeo pale, mwisho siku nikaa na mwenye nyota ya wateja kuliko hata wale watu ambao niliwakuta pale.
Mm. Mm. Uliwakuta pale.
Kwa kile kitu kikanisapoti kuendelea kuwa na push mziki huku narudi gereji, mziki narudi gereji.
Mm.
Lakini baada ya wao sasa kutambua kwamba huyu mtu yuko busy na mziki, kikaa tena ni kikwazo.
Mm. Mm.
Unaona, anafanya mziki anapoteza nini sijui ya nini. Unakuta hata wale watu walikuwa wanafanya yale malengo, labda unakuta tayari mtu amenunua kigodoro chake, Mimi napondwa sana, kwa nini nashindwa hata kununua kigodoro?
Mm.
Kweli pale pia nakumbuka ikawa ni kikwazo kikubwa, kwa sababu hata wale pia wakaanza kuona kwamba mbona tena wewe ameingia kwenye masuala ya muziki na nini, kama yanampotezea muda. Nikaa mtu sasa naonekana kama yani ambaye mimi sijielewi miongoni mwa wale watu wote pale, kwamba mimi ndo sina akili. Yes.
Tuishie hapo. Mtazamaji wa CMB Bright TV, Yamungu safari yake imekuwa ni ya changamoto sana tangu alipotoka Kigoma baada ya kumpoteza baba na kufika jijini Dar es Salaam. Aliweza kupata kazi ya kuuza duka. Duka lilikuwa ni dogo sana, na mwenye duka alimwambia, bwana, tutakapofanya biashara ya duka, duka likiendelea kukua, kuna asilimia fulani ambazo wewe utazipata. Yamungu aliendelea kufanya bidii kwenye biashara, lakini aliweza kudhulumiwa, lakini alifanikiwa kuondoka na mshahara wa kiasi fulani, lakini akaamua kuwekeza sasa kwenye mziki. Baada ya kwenye mziki, mambo ya hapa na pale, akapata nafasi ya gereji. Alipopata nafasi ya gereji akaendelea na mziki, lakini wale watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi gereji wakawa wanamwekea tena vikwazo. Yamungu safari yake ni ndefu sana ya kusikitisha. Hii ilikuwa ni sehemu ya 13. Tuendelee katika sehemu ya 14, mwendelezo wa simulizi ya maisha ya Mungu, kijana wa Kitanzania aliyepata changamoto mbalimbali mpaka kufikia hapa. Hii ni CMB Bright TV, endelea kuwa nasi mpaka mwisho.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.